Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo wa darasa zetu kama ilivyo kawaida, na ikiwa bado huja subscribe channel yetu hii pendwa, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, si vibaya ukaweza kusubscribe ili uendelee kupata mazuri yale tutakayoyaweka mapya katika channel yetu hii pendwa, ili na wewe upate kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini shukran kwa wote walio subscribe, lakini na wale ambao wote wanaofuatilia chaneli yetu hii pendwa, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Hadhihi sura qiraatiha, sura hii ukiisoma maratan wahida, mara moja, binia, ukasoma kwa nia, kafilatun, inatosheleza kabisa kabisa, bikashfil aduwi, kumdhihirisha adui, wafadhih alkadhab, na kumfedhehesha muongo, wa idharu lhaqa, na kudhihirisha haki, amama nnas, mbele za watu. Sura hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiisoma kwa nia kwamba adui yako adhihirike, anayekufanyia uadui adhihirike, ajidhihirishe mwenyewe au adhihirike kwa namna yote ile, au yule anayefanya uongo, anayesema uongo juu yako, anakuongopea, anakusingizia uongo ili afedheheke na uongo wake, au idhihiri haki mbele za watu. Sura hii basi ndiyo pahala pake. Sura hii ndiyo pahala pake. Swali rakataini lhaja, swali raka mbili sunnati lhaja. Ukiona kabisa una maadui wamekuzidi, wamekuzidia, uadui umezidi, kama ni kazini au pahala unapoishi au ni sehemu yoyote ile, uadui unakuandama sana, watu wanakuandama kweli kweli, uadui wa kichawi, uadui wa kishaitani, uadui wa binadamu. Ukaona kuna watu wanakuzuishia uongo, watu wanakufanyia mambo ya ajabu. Sasa unataka idhihiri sasa haki na hawa wafedheheke, wajulikane maadui zako hawa. Basi swali raka mbili sunnatil haja, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 100. Na baada ya hapo fanya istighfar mara 100. Salatu ala nabii ni hii, utatumia hii sala fupi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kisha istighfar utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Wataqra hadhihi sura, utasoma sura yenyewe ni sura At-Tauba, ni surati Tauba. Utaisoma yote maratan wahida, utasoma mara moja tu. Binia, utasoma kwa nia hiyo, maadui zako wafedheheke, waongo wanaokusingizia, wazushi, ili wafedheheke, maadui wadhihirike, idhihiri haki, watu wajue. Ukisha kuisoma hiyo surati Tauba mara moja, baada dhalik, na kisha baada ya hapo mwisho kabisa utaleta dua ifuatayo. Utasema Allahumma kshif li aduwi, ewe Mwenyezi Mungu nidhihirishie maadui zangu. Wafadhih alkadhab, na uwafedheheshe waongo wanaonisingizia uongo, wanaozusha uongo juu yangu. Waadhhir li alhaqa, waadhhir li, na udhihirishe kwangu mimi alhaqa, haki. Utasema dua hii saba marat, utaisema dua hii mara saba, na utafanya hivi kila yaum, kila siku kwa muda wa sabat ayyam, kwa muda wa siku 7. Basi wallahi satara bimufajaati rabbania, utaona surprise ya Allah kwako wewe na kwa fadhila na baraka za sura hii na dua hii. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadui zako watakwenda kufedheheka, maadui watajitokeza, watadhihiri, waongo na wazushi. Basi itadhihiri haki Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ichukue hiyo ndugu yangu, ni mujarabu sana na uifanyie kazi, lakini pia tusahau kushare na wengine na waweze kupata faida kwa wingi, na tutakuwa tunapata nasi thawabu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.